Yes, mambo vipi na kuaje mtazamaji wa EMP Digital? E bwana, leo tunakusanua kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Sallam SK. Moja kati ya managers ambao wana nafasi kubwa sana pale WCB WASAFI, lakini pia wanaheshimika sana pale WCB WASAFI, Usafini pale. Sallam SK tumefahamu ni moja kati ya mameneja ambao wanadili sana na mambo ya Diamond kwa upande wa nje, yani wanadili na marketing ya Diamond kwa nje ya nchi, yani nje na Tanzania. Tunakumbuka kuna kipindi Babu Tale alisema kwamba kila mtu ana engo zake. Mkubwa Fella engo zake ni Tanzania, mikoani na nini na vitu kama hivyo, yani nchi ya Tanzania kiujumla. Lakini Babu Tale yuko East Africa na anafuatilia mambo ya East Africa, tunazungumzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na kwingine. Lakini kwa Sallam alikuwa kama meneja ambaye anahusika na masoko ya nje, tunazungumzia yale makorabo na kina Neo na nini na vitu kama hivyo. So mzee wa fitna bwana, yeye alikuwa upande ule. Sasa issue ambayo inatatiza mashabiki na inatatiza watu wengi ambao wapo kwenye industry ni jinsi ambavyo Sallam SK kajitenga sana na shughuli ambazo ni za zinahusiana na WCB WASAFI. Hapa juzi kati kulikuwa na uzinduzi wa Mbosso Kani P ile, umeona, tumewaona watu wote pale walikuwepo, umeona wakina Mkubwa Fella, Babu Tale na wengine wengi ambao wanahusika pale Wasafi, lakini kwa upande wa Sallam hatukumuona kabisa. Kuna tukio kubwa lilifanyika ambalo lilikuwa ni la Wasafi Beti pale Mlimani City, lakini hatujamuona pia Sallam SK, hatujaona pia anaposti kwenye peji zake, japokuwa kwenye bio yake bado kuna link ya msanii wake Diamond Platnumz, ukigusa inakupeleka kwenye kazi za msanii wake Diamond. So bado hatujaelewa, na exclusive ambayo naweza kukupa kwa za chini chini anavyosemekana, Sallam SK pia amefungua radio ambayo ile inaitwa Mjini FM ambayo inapatikana Zanzibar na Dar es Salaam. So hizo ni exclusive ambazo tumezinyaka na nini na vitu kama hizo. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tia mtazamo wako wewe kwa jinsi ambavyo unafuatilia. Ni shabiki wa Wasafi na ni shabiki wa Sallam SK na Diamond. Vipi, unaona hapa kuna kazi inafanyika au ndo wamefika mwisho? Lakini wamefika mwisho kwa kirafiki kama ilivyo kwa Rayvanny. Rayvanny katoka Wasafi, lakini bado ana mahusiano mazuri na aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz, na tumeona kuna collab ambayo inakuja ambayo Rayvanny kamshirikisha Diamond. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, share na watu habari hizi njema kutoka EMP Digital.